Karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Ni kukumbushe kusubscribe, like na kucomment pia video zetu. Na huu hapa ni ufafanuzi basi wa kile kilichotokea katika mechi ya Simba Sports Club ikimkaribisha Namungo FC. Yes, kuotea, kuotea, kuotea. Kuotea ni nini? Kuotea ni kitu gani? Wewe unaelewa nini kuhusu neno kuotea? Kuotea ni kitendo cha mchezaji kuzidi au kupokea mpira akiwa mbele ya wachezaji wote wa timu pinzani na akiwa ndani ya eneo la timu pinzani. Mchezaji anaweza akawa katika nafasi ya kuotea, lakini asitafsiriwe kama ameotea, kama hajajishughulisha kabisa na mpira. Dhana ya kuotea hutegemea mambo matatu muhimu ambayo ni nafasi, kucheza na kutoa. Pia mchezaji hatakuwa ameotea ikiwa walinzi wa timu pinzani watamkimbia au kutojishughulisha kabisa pale mchezaji wa timu pinzani atakapopokea mpira na kufunga goli. Mchezaji hatatafsiriwa kama ameotea akiwa amepasiwa na mchezaji wa timu pinzani kwa kujua au kutojua. Pia ikiwa mchezaji yuko katika nafasi ya kuotea na wenzake mwenye mpira akapiga mpira golini moja kwa moja bila kumpasia mpira, huyo aliyeko katika nafasi ya kuotea na kufunga goli. Hapo mwamuzi ataruhusu goli bila kutafsiri kuotea. Mchezaji atakuwa ameotea iwapo mpira utapigwa golini ukagonga mlingoti mojawapo wa goli au mlinda mlango na kurudi ndani ya uwanja na kuguswa na mchezaji aliyekuwa katika nafasi ya kuotea. Aidha, hakutakuwa na dhana ya kuotea pale mchezaji atakapokutana na mpira uliochezwa na mlinda mlango. Mpira wa kurushwa hauna kuotea. Pia mchezaji hatakuwa ameotea endapo atapokea mpira katika eneo lake kabla hajavuka mstari wa katikati ya uwanja. Hiyo ndo maana ya kuotea. Katika tafsiri yako wewe ulitizama mpira vizuri kabisa katika mechi hiyo ambayo imezua gumzo kubwa kabisa hadi kijiwe nongwa na wenyewe wanasema ya kwao na kutafsiri kitu chao. Je, sheria namba 11 ya mpira wa miguu duniani inakuwaje? Ni kitendo cha mchezaji kuzidi au kupokea mpira akiwa mbele ya wachezaji wote kama ambavyo tayari nimekwambia. So kuna uwezekano kabisa wa wewe kuwa na tafsiri ya moja kwa moja ya ni jinsi gani hilo ambalo wewe unaliona kwamba lilikuwa ni oteo la Meddie Kagere katika mechi ya jana. Lakini mengi sana yameibuka, mengi sana yametokea, mengi sana yamesemwa na mengine pia yanaendelea kusemwa kuhusiana na hilo. Lakini kuna wengine pia wanafananisha tukio hilo na tukio la Bernard Morrison katika timu ya Yanga pale ambapo pia na yeye alifanikiwa kufunga kwa penati. Wengine wanasema pia alikuwa tayari ameshaotea. Je, ni kweli kwamba Simba inabebwa? Kwa tafsiri yako, ni kweli kwamba Simba inabebwa? Wewe una kitu cha kusema juu ya haya. Wewe una kitu kikubwa sana cha kuishauri bodi ya ligi, aidha kubadilisha marefa kama unaona wanakosea. Una kitu fulani hivi ambacho wewe unacho cha kuzungumza. Nikukaribishe kupitia hapa hapa Msela TV, tuendelee kukupatia kile unachostahili. Ruksa kucomment sasa ni time yako wewe utuambie kile ambacho unakiona kinafaa sana katika bodi ya ligi. Pia niseme asante na karibu.